Okay, huko ni your girl Tupi, na kama kawaida tunavyoendelea kukusasambulia habari zote ambazo zimekuwa tu zikiendelea ku take over, yani kwenye hususan kwenye sekta nzima ya burudani. Na this time mwanadada ama mwanamitindo ambaye ilisemekana tu moyo wake umewakonga watu wengi sana kutokana tu na uzuri wake. Hapa namzungumzia mwanadada Irene Uwoya. Huyu ni mwanamitindo, lakini vile vile ukiachana na mwanamitindo yake basi ni mwigizaji maarufu sana, na jina lake watu wengi sana walipata kumfahamu Irene Uwoya kwenye ile movie ya Oprah. Hapa nitakuwa nimekurudisha way back kitambo sana tangia kina marehemu Steven Kanumba walivyokuwa hai. So getting back to the matter ni kwamba mwanadada Irene Uwoya ambaye alikuwa anahusiana na mahusiano ya kimapenzi na mwanamuziki kutoka record label WCB. Hapa namzungumzia I Am Lavalava. Lavalava na Irene Uwoya waliweka wazi uhusiano wao siku ile kwenye baby shower ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Wale wakaonekana kama wako karibu sana, mapozi fulani vya kimahaba nini, lakini vile vile ukiachilia mbali hivyo, Lavalava mwenyewe pia aliweka wazi kupitia ukurasa wake wa Instagram kusema anampenda sana Irene Uwoya, na hata ngoma yake ya mwisho aliyokuja kuimba basi dedication ilikuwa kwa mwanamke wake huyo Irene Uwoya. So far Irene Uwoya anafahamika kama mwanadada fulani hivi wa town ama mwanadada fulani hivi wa mishemishe. Yeye anakuwa na mtu kwa sababu ya pesa, akimaliza hizo tena anakuachilia mbali ama anakutupilia mbali. Hii ilikuwa ni question mark alipokuja kuolewa na Dogo Janja. Watu wengi sana walijiuliza kwa nini mwanadada huyu Irene Uwoya mwenye mikato ile akaamua kustick na mtu ambaye inaonekana kama hana mkwanja mrefu sana. Lakini ilipokuja kwa upande wa Lavalava, watu wengi sana wali appreciate kwa sababu walielewa kwamba Lavalava pia ana mkwanja mrefu, ukizingatia yuko pembeni ya Simba, anafanya kazi yake ya muziki na muziki wake umekuwa ukienda vizuri sana. So far mahusiano yao yameonekana kuvunjika kabisa rasmi, wakiwa kwenye mahusiano ndani ya muda mfupi sana. Inawezekana ni muda mrefu, lakini kwa muda ambao walikuja kutambulisha mahusiano yao mbele ya media ama mbele ya watu wengi sana ni takriban kama miezi tu ama wiki tu zimeweza kupita tangia watu hawa waseme wako kwenye mahusiano. This time Irene Uwoya amekuja na kitu kipya kabisa, anazungumzia mzungu ambaye ndo amekuwa ni kama mtu anayedate naye, na kwa watu ambao wametushtua zaidi ni baada ya kuonyesha kabisa kwamba walikuwa kama ni issue nzima ya kufunga ndoa. Irene Uwoya kupitia ukurasa wake wa kijamii alianza na issue kwanza za kupromote tarehe 26 ya mwezi wa 10 2019. Kwa hiyo mara nyingi sana amekuwa akipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, anaandika tarehe 26 then anaandika save the date. Hii ilikuwa ni question mark kwa watu wengi sana, ikizingatia ni mwanamitindo lakini vile vile ni mwigizaji. Watu wakahisi labda inawezekana kuna movie kama inakuja nini, anafanya vitu kama vile vya kina Wema Sepetu and etc. Lakini siku ya jana aliweza kupost picha ambayo ile picha ilimuonyesha kama yeye amevaa shela akiwa na mwanaume ambaye ni mzungu. Then by the way akaandika akapost picha nyingine. Hii picha aliyopost ni kama walikuwa wapo kitandani na mwanaume. Na hii imekuwa mwanaume wa pili. Kuna mwanaume wa kwanza ambaye alikuwa anaonekana naye na roll sana baada tu ya kuachana na Lavalava, na ikawa kama skendo, lakini baadaye akasema kwamba hajaachana na Lavalava na huyu mwanaume alikuwa anafanya tu kazi. Lakini this time hii issue nzima ya kuja kusema mpaka kuvaa shera nini, then kutuwekea kwamba save the date tarehe 26, hii inakuwa inaonekana tu kama inawezekana mwanadada huyu Irene Uwoya ni kweli ameshafunga ndoa. Hii itakuwa ni ndoa yake ya pili ambaye ameifunga baada ya marehemu mume wake kufariki. So far tunafahamu Irene Uwoya pia ameshapitia ndoa kama yeye na Dogo Janja, lakini hii itakuwa ni ndoa ambayo itakuwa ni halali zaidi kwa sababu wazazi wake pia watu wake wa karibu wameonekana kuikubali sana ndoa hii ya Irene Uwoya. Issue ni kwamba Dogo Janja ambaye yeye pia alifunga ndoa na mwanadada huyu Irene Uwoya hajaonekana kucomment chochote wala hajaonekana kupanic kuhusiana na chochote. Lakini I Am Lavalava ambaye sasa hivi ndio alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanadada huyu Irene Uwoya ameonekana kama kidesign fulani ameacha sehemu fulani, yani kama ameumia zaidi kuhusiana na issue nzima iliyotokea kwenye maisha ya Irene Uwoya kupata mwanaume mwingine na hatimaye kuweza kufunga ndoa. So kuna post moja ambayo Irene Uwoya alipost ni kama pose fulani bila kimahaba akiwa yupo kitandani na huyu mwanaume, then design fulani kama mwanaume alikuwa anamshika sehemu fulani, then baadaye akaye katika kupost Irene Uwoya alipost picha, lakini kwenye sura ya mwanaume akaweka makopa kopa, yani tusiweze kabisa kumuona sura ya mwanaume huyu. Then caption yake ikawa hashtag 26 October 2019 save the date. Then akamalizia. Sasa watu wengi sana wakawa wanamtag na mzungumzia Lavalava kutaka kujua amefahamu, ameona hichi kitu ambacho Irene Uwoya amepost ambaye ilikuwa inafahamika ni mpenzi wake, alishaika wazi kwamba naye pia anatamani kupata mtoto na alitamani basi mpenzi wake huyu Irene Uwoya aweze kumpatia mtoto. So bwana Lavalava akasema kwa nini unaumia kila siku, akapost naye maneno hapo hapo kwenye ile post ya mwanadada Irene Uwoya ambayo watu wengi sana walikuwa wanamuita kumtaga aje aone kile ambacho Irene Uwoya Aliweza kukipost. Then so far Lavalava ka comment, nimeona jamani, msinitag tena. Then akaweka kama kiemoji hivi akiwa analia. So far kwa hiyo hii ndio imekuwa rasmi kabisa, imeonyesha kwamba mahusiano ya mwanadada huyu Irene Uwoya pamoja na I am Lavalava yamevunjika kabisa. So wawili hao sasa hivi inaweza ikawa ni kama business partners ama ni washikaji tu wa kawaida na sio tena wapenzi kama vile ilivyokuwa awali. Tunafahamu Irene Uwoya yeye alishawahi kuwa na wanaume wengi zaidi ukilinganisha na I am Lavalava. Mahusiano yake mengi sana ambayo alishawahi kuwa nayo ni mahusiano ambayo hayakuwa wazi. Ukizingatia mahusiano ambayo yeye aliyaweka wazi na kusema kwamba kwenye media mbalimbali kwamba anampenda mwanamke huyo, basi itakuwa mara ya kwanza kabisa ilikuwa ni mwanadada huyu Irene Uwoya. Kwa sasa hivi watu wengi sana wamekuwa wakimsikitikia Lavalava kumwambia labda kujua kuchagua mwanamke ambaye kuwa naye, kwa sababu watu wengi sana wanafahamu nini tabia za Irene Uwoya, kwa sababu matukio yake mbalimbali, ukiangalia mahusiano yake mengi sana aliyokuwa naye, yeye ndo amekuwa kama sababu ya kuvunjika mahusiano yao. Kwa mfano mahusiano yake yeye na aliyekuwa mume wake, namzungumzia Dogo Janja, ilikuwa inasemekana kama yeye ndo sababu. Wana sababu kubwa anasema ni kwamba Irene Uwoya alikuwa anapenda mkwanja zaidi na sio mapenzi. So alivyomwona Dogo kama kidesign fulani mkwanja hamna na umeshuka, basi kidesign fulani pia na yeye akawa amepinda. Na issue ni kwamba Irene Uwoya ni mtu wa bata, na ukiangalia hata kwenye posti zake ama ukiangalia vitu vyake ambavyo amekuwa akivifanya, basi utaelewa nini ambacho mimi nasema. Amekuwa ni mtu ambaye anaishi maisha fulani hivi, yani ni yule mtu wa kula good time nyingi sana, na hii labda ali expect kupata kwa I am Lavalava, lakini mwisho siku Lavalava anakuwa busy sana kwenye sekta yake nzima ya muziki, kwa sababu huyu ni mwanamuziki ambaye bado hajafikia vile kiwango ambacho inabidi yeye afikie, na ukizingatia yuko kwenye record label kubwa sana ambayo inamhitaji yeye kuwa makini, kwa sababu kuchomoka kwenye record label kama hile then ukiwa huna kitu, hii ni kidesign fulani utakuonekana kama umefeli kinoma. So itawezekana hii ndio ikawa sababu baada ya kumuona kwamba Lavalava ni mtu ambaye yuko busy ama ni mtu ambaye hana time sana ama mkwanja wake ni mtu baidi sana katika kutoa, akaamua kwa nini niendelee kustick na huyu mwanaume, then akachomoka na kuangukia kwa mzungu. Mpaka sasa hivi haijafahamika, hata yeye mwenyewe Irene Uwoya bado hajaweka rasmi kwamba ameshafunga ndoa, lakini kutokana na picha ambazo zimekuwa zikivuja na kuonekana mitandaoni ni kama Irene Uwoya amefunga ndoa. Kwa sababu watu wengi sana ambao wametamani kujiuliza, ikiwezekana kama hii ndoa kweli imefungwa, basi Irene Uwoya ataweza kudumu kwenye ndoa hii, ukizingatia kuna watu wengi sana ambao alikuwa nao kwenye ndoa na hakuweza kufunga. Yaani issue ya ndoa kwa mwanadada huyu ama mwanamitindo huyu Irene Uwoya imekuwa ni kama issue ya kawaida sana, ni kama kwenda kununua nyama alafu ukiona kama haifai unairudisha. Ndio hivyo ambavyo Irene Uwoya amekuwa akifanya. So kidesign fulani pia haijashtua watu wengi sana kumsikia mwanadada huyu amefunga ndoa. Hii itakuwa ni ndoa yake ya tatu. Ya kwanza na marehemu, ya pili na Dogo Janja, haikukata sana na watu wengi sana waliisemelea vibaya ile ndoa, na kiukweli ndoa ile haikuweza kudumu kabisa. Then so far ikaja hii ndoa hii ya tatu ambayo inasemekana bado ni siri, na ikionekana tarehe 26 ya mwezi wa 10 mwaka 2019 inawezekana mwanadada huyu Irene Uwoya akadondosha bonge la show. Yanazungumzia inawezekana mwanaume huyu aliyompata akana mkwanja mrefu sana. So far ikawa labda hiyo ndo siku maalum kabisa ya kuweka wazi na kuwakaribisha wasanii na watu maarufu mbalimbali kuhusiana na tukio hilo ya yeye kuweza kufunga ndoa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi Irene Uwoya inasemekana tu yuko zake honeymoon akiwa anakula bati na mume wake huyo mpya, huku I am Lavalava akiwa anasikitika kwa penzi lake ambalo alilitoa. Amekuwa ni mtu kama mwenye gundu hivi kutokana na ngoma zake ambazo anaziimba. Inawezekana ikawa haya ndio maisha kabisa halisi ya msanii huyu, namzungumzia Lavalava. Vile vile marafiki wa karibu sana mwanadada huyu Irene Uwoya amekuwa akimpongeza kuhusiana na hiyo siku. Sasa haijatambulika mpaka sasa hivi. Mtu kama Wolper na Nandy wameonekana vile vile kushawishika sana kuhusiana na swala zima kama hiyo. So hii ni kitu ambacho kinaonekana ni kikubwa sana na ni kitu kizito sana. Ukiangalia urafiki wa Irene Uwoya na mtu mzima Diamond Platnumz, ambao hawa tulikuwa tunaona wanaitana kama mtu na shemeji yake, na hii ilikuwa ni sababu ya Lavalava. Kidesign fulani kama jini mkatakamba pia amepita. Yote inawezekana ukizingatia Diamond Platnumz ukaribu wake ulikuwa mkubwa zaidi baada ya Irene Uwoya kuwa na mahusiano ya kimapenzi na Lavalava, na hii kama kidesign fulani pia Diamond imemwangusha. Yaani nimekupa msanii wangu, mtu wangu wa karibu, udate naye, then by the way unakuja unaniangusha, unaachana naye kidesign hiyo. Kwa hiyo so far mambo ni moto, mambo ni fire. Haijajulikana mpaka sasa hivi issue nzima hii itamzungushaje akili ya mwanamuziki huyu, namzungumzia Lavalava, na tunavyomfahamu basi atakuja kumalizia kwenye ngoma. So tunasubiria ngoma ambayo mwanakaka huyu atakuja kuitoa. Tunatamani sana kusikia kwenye ngoma hichi ni kitu gani ambacho Akielezea kuhusiana na hisia zake, kwa sababu mara nyingi sana amekuwa akiimba kile kitu ambacho anakuwa anakipitia katika maisha yake. Wamekuwa ni wasanii wachache sana ambao wanakuwa wanaimba mziki wao, wanakuwa wanaimba maisha yao. Kuna kama huyu Lavalava, kuna msanii kama Jux, kuna msanii kama Slay. So ni wasanii wachache sana ambao wamekuwa wakiimba maisha yao kwenye ngoma yao. Na this time tunakuwa tunasubiria ngoma ambayo itatoka ya Lavalava, basi kidesign fulani itakuwa inagusia uhalisia wake wa maisha yake ambayo amekuwa akiyapitia kwenye maisha ya mahusiano yake na mwanadada huyu Irene Uwoya. Kimsingi tu endelea kustick na sisi. Nazungumzia hapa ni kisima cha burudani. Kwa hiyo ukistick na sisi utapata habari zote ambazo zimekuwa zikiendelea ku make headline. Wewe endelea kugonga kengele, lakini vile vile kusubscribe katika YouTube channel yako hii ili uwe wa kwanza kabisa kupata updates zote ambazo zinakuwa zina pop na kumake headline hapa hapa kupitia Planta Media. Asante.